Mkuu wa Wilaya ya Handeni ametoa maelekezo ya kila mmoja awajibike kulinda amani na usalama katika eneo lake. Hayo yamesemwa na Mkuu wa Wilaya alipofanya kikao kazi cha usalama kilichojumuisha kamati ya usalama, wakuu wa idara, maafisa tarafa pamoja na watendaji kata. Pia kimejumuisha wenyeviti wa vijiji, watendaji wa vijiji, wenyeviti wa vitongoji pamoja na viongozi wa vijiwe vya bodaboda.
Agizo langu la kwanza, kuanzia kamati ya usalama ya wilaya, tarafa, kata, vijiji na ofisi ya mkurugenzi, wote mmesikia taarifa ambazo zimetolewa hapa kwenye maeneo mbalimbali. Kwa kila mmoja anawajibika kuchukua taarifa hiyo kwenda kufanyia kazi maeneo yake kwa ujumla wake wote. Kwa nielekeze kwamba maeneo ambayo yametajwa na dasi alikuwa anaandika hapa na tarafa mlikuwa mnaandika, tutakapotengeneza chati yatokanayo na kikao hiki kutokana na yaliyoibuliwa, kila mhusika nitaona nani aliguswa na jambo hili.
Pia Mkuu wa Wilaya ametoa maagizo na kuwakumbusha wenyeviti majukumu yao katika kulinda usalama kwenye vijiji vyao.
Kumekuwa na tabia au mazoea kwa kujua au kutokujua, viongozi wanaopaswa kuchukua hatua wao ndio walalamikaji. Anayetakiwa kuchukua hatua kuzuia haya mengi yaliyozungumzwa hapa, yeye anakuwa ni sehemu ya mlalamikaji. Sasa niwaelekeze wenye viti wote wa vijiji mlioko humu, ni wajibu wenu kwenda kutatua na kusimamia changamoto ambazo mmezitaja hapa, na wakumbusha kuhusu madaraka yenu na wajibu wenu katika ngazi ya vijiji.
Nao wenyeviti wa vijiji walitoa maoni yao baada ya kikao hicho.
Kikao hichi kimetufanya hata wenye viti wa vijiji tujue wajibu wetu na tufanye kazi kwa jinsi anavyotaka mheshimiwa na ilivyo kwenye sheria. Sisi tunamshukuru sana mkuu wa wilaya maelekezo aliyotupa. Sasa hivi Handeni tutakaa vizuri. Kama tutakwenda anavyotaka mkuu wa wilaya na inavyokuwa ni sheria, tutakwenda vizuri.
Kiukweli kikao cha leo ambacho tulichokifanya na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ni kikao bora sana, kikao madhubuti. Kwanza ni kikao kazi cha mpango kazi ambacho cha kuweza kutusababishia sisi wenye viti wa vijiji kukumbushwa majukumu yetu, na ni kikao ambacho kimetukumbusha wajibu wa ulinzi na usalama, kwa sababu sisi ndio wenye viti wa vijiji na ndio wenye viti wa ulinzi na usalama. Kwa hiyo kimetukumbusha wajibu wetu wenye viti wa vijiji. Mkuu wa wilaya amefanya jambo kubwa sana, amefanya jambo zuri sana kutukumbusha wajibu wetu, na tumepokea na tuko tayari kusimamia majukumu yetu kuhakikisha ulinzi na usalama, tunawalinda wananchi wetu na mali zao. Kwa kweli ni jambo jema na tumefarijika sana kusimamia majukumu yetu, kukumbushwa majukumu yetu.